Mimi naitwa Mohamed Bakari, ni profesa wa taaluma ya siasa na utawala, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika kipindi hiki kifupi cha utawala cha chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, kuna mafanikio makubwa ambayo yamepatikana katika uwanja wa mahusiano ya kimataifa, hasa kwenye masuala ya diplomasia ya uchumi. Miongoni mwa safari muhimu sana ambazo amezifanya, kwa mfano katika Umoja wa Mataifa, kutembelea hizi nchi za Jumuiya ya Ulaya, na hivi karibuni ameshiriki katika maonyesho ya biashara Dubai na sehemu nyingine. Tayari faida nyingi ambazo zinaonekana ambazo kwa huko nyuma, katika kipindi cha nyuma, kwa wakati wa mtangulizi wake, kulikuwa na mambo yalikuwa yanaonekana kwamba hayaendi vizuri kutokana na mahusiano haya ya kimataifa kwamba yalikuwa yamebadilika kwa kiwango fulani. Kwa hiyo tunaona kwamba tumeweza kupata misaada, kiwango cha misaada imeweza kuongezeka, mikopo imeongezeka, pamoja pia na miradi ya uwekezaji kutoka nchi mbalimbali ambayo imeahidiwa. Kuna mikataba kadhaa ambayo imesainiwa na kuna matumaini kwamba baadhi ya mikataba hiyo inaweza ikawa na faida kubwa sana katika uwekezaji ya kuongeza wimbi la uwekezaji katika nchi yetu katika nyanja mbalimbali, nyanja za madini, nyanja za miundombinu pamoja na uwekezaji katika masuala ya viwanda na kadhalika, na hata uwezekano wa kuweza kuuza bidhaa zetu, zikiwemo bidhaa za uzalishaji wa kilimo katika nchi mbalimbali ikiwemo nchi za Falme za Kiarabu. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi ambayo yamebadilika katika awamu hii ambayo kwa ujumla ni kwamba yanaweza kusaidia katika masuala ya uimarishaji wa kiuchumi.
Mama Yuko Kazini.